Kuna changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikikutana nayo nikikutana na wadau mbalimbali wa evaluation wa M&E ambao wengi wanashindwa kujua criteria ipi ya evaluation itumike wapi unapokuwa unafanya evaluation ya intervention yoyote ile. Kwa hiyo kwenye session hii nakwenda kuonyesha kwa ufupi namna ambavyo unaweza ukazitumia evaluation criteria za OECD DAC kwa usahihi wakati unafanya tathmini ya mpango mkakati. Tuanze na kuangalia kwa ufupi OECD DAC maana yake nini? OECD DAC hii tunasema ni the organization, the OECD Development Assistance Committee, ambao kwa ufupi ni DAC, ndio maana inaitwa DAC, Development Assistance Committee ya OECD. Hii ni group ya major donors, wale nchi ambazo zina form major donors na ambao wanafanya kwa ushiriki kwa pamoja kwa ajili ya kupromote effective development cooperation. Na one of its most influential contribution hiyo OECD DAC committee ni kutengeneza vitu vinaitwa evaluation criteria. Sasa hivi zinaitwa six global benchmark used to assess quality, performance and impact of development interventions. Any intervention huwa inakuwa assessed kulingana na hizi criteria ambazo zimetengenezwa na hii kamati. Na hii inasaidia kuensure kwamba development efforts are well planned, ziko result focused and aligned with the priorities of beneficiaries countries. Kwa hiyo ndio kwa ufupi ndio tunaita hiyo OECD DAC committee, ambapo katika kazi yao kama nilivyosema, mojawapo wametengeneza six evaluation criteria ambazo hizi criteria ziko sita kama tunavyosema, zinaitwa relevance, kuna effectiveness, kuna efficiency, kuna impact, kuna sustainability na kuna coherence. Hizo ndio tunaita DAC criteria ambazo wakati unafanya tathmini sasa, wakati wa kufanya evaluation, actually hiki ndicho ambacho unatakiwa ukifanye na si vinginevyo kwenye evaluation. Evaluation ambayo hujagusa hizi criteria, hujazizungumza kwenye hiyo evaluation, haijawa evaluation unless unafanya kitu kingine. Lakini kama unafanya tathmini, evaluation study, lazima uzungumzie relevance, lazima uzungumzie hizi criteria, not necessarily zote kwenye kila evaluation, lakini evaluation zinafanyika kama benchmark evaluation ni hizo criteria. Sasa hizi criteria, changamoto kama nilivyosema ni kujua jinsi ya kuzitumia. Kwa hiyo kwa nini tuzitumie hizi criteria kwenye kufanya evaluation? Kwa sababu zinatupa standardized structured approach to evaluate development projects. Na hapa ujue tunapozungumzia intervention kama SP is a project. SP unaweza kuconsider kama project, unaweza kuconsider kama program. Kwenye session zingine huko nimezungumza kuhusiana na hiyo kwa urefu zaidi. Kwa hapa ukiona development project na refer pia strategic plan. Pili, ina offer framework kwa ajili ya kuassess all aspect of the plan ensuring holistic evaluation. Ukitaka kuwa umefanya holistic evaluation, comprehensive evaluation, ukipitia hizi criteria zinakuguide kupitia all aspect of the plan that you are evaluating. Kwa hiyo hizi ndio sababu kubwa za kutumia OECD DAC criteria. Kwa hiyo inafanya evaluation yako inakuwa structured. Inakuwa structured kama unavyojua evaluation tunasema ni systematic assessment. Systematic assessment. Kwa hiyo hujifanyii tu kiholela holela. Lazima uwe una principles, lazima uwe una guidance zinazokuguide. One of the criteria guidance ni criteria za evaluation. Sasa tuanze kupitia criteria moja baada ya nyingine. Criteria ya kwanza tunasema ni relevance. Relevance hii kwa ufupi ni tunasema, is the intervention doing the right thing? Ndio swali unalotaka kujiuliza, swali kubwa. Kweli intervention yako inafanya kitu sahihi? Na kujibu hilo tunaangalia kwa kiwango gani, the extent to which the interventions, objectives and the design. Kwa hapa tunadili sana sana na zile objectives na design ya hiyo intervention kama ina respond kwenye beneficiaries, watu ambao ni beneficiaries wa mpango wako. Kama wewe ni taasisi umeanzishwa kwa sababu gani?
Kwa beneficiaries wako wa kwanza, definitely taasisi nyingi ni wananchi wa kawaida ndio beneficiaries wao, kwamba unachokifanya kweli kina benefit wale wananchi wa kawaida. Pili, je, kinashabiana, kina align na mipango ya maendeleo ya taifa? Kwa mfano tuna dira ya mwaka 2050, dira ya 2000, kwa mfano tulikuwa tuna dira ya 2025, sasa hivi tumeimaliza, tunaenda kwenye dira ya 2050. Je, inakubaliana na hiyo na mpango wako unaofanya una align na hizo vision ambayo tunaita National Development Frameworks? Tuna ilani za uchaguzi, tuna Global Sustainable Goals. Kwa hiyo hayo yote ndio tunayangalia kwenye relevance policies mbalimbali zilizopo. Je, inaishabiana nazo? Kwa mfano kama kuna 5 years development plan, je, inakubaliana nayo? Kuna mpango kama Mkukuta, unakubaliana navyo? Kwa hiyo tunasema hayo ndio mambo tunayoangalia kwenye relevance. Kwa basically kama ninavyosema, relevance ni kuangalia design pamoja na kurespond kwa beneficiaries. Ya pili tunakuja kuangalia kitu kinaitwa coherence. This is another criteria ambayo criteria hii swali kubwa unalojiuliza ni how well does the intervention fit? Fit in this case ni compatibility to the interventions with other interventions in country, sector or institution. Unajiuliza, je, strategic plan yangu iko compatible na ina support which other interventions zinazoendelea kwenye nchi au kwenye taasisi yako. Inaweza ikawa ni internal coherence ambayo tunasema ni synergies with other interventions by the same institution or government. Huko chini ya Wizara ya Afya, how much your strategic plan ina align na mipango iliyopo chini ya Wizara ya Afya. Ina support nini? Ina support sustain HC, nani, health sector strategic plan. Una support program gani ndani ya program zilizopo chini ya wizara? Kuna external coherence tunaita alignment with the intervention by other actors. Sekta ya kilimo, sekta ya viwanda na biashara, sekta sijui ya mali asili. Nani yako, strategic plan yako iko coherent, ina support nini kati ya hizo? Kwa hilo ndo swali kubwa la kwenye coherence. Na in fact watu wengi wanachanganya kati ya coherence na relevance. Relevance is alignment with the national global development frameworks pamoja na kuaddress needs za wale beneficiaries wako, ndio swali la msingi. Coherence ni compatibility, how compatible, how supplementability, ina supplement other intervention, how your strategy ina supplement interventions nyingine ambazo zinatokea within your sector au outside your sector. Criteria nyingine inaitwa effectiveness. Effectiveness ni kuangalia extent to which objectives of the strategic plan have been achieved. To what extent organization imeweza kufanya vile ambavyo ilikuwa imepanga kuvifanya. In fact, hichi ndio kinapima performance ya organization. Performance ya organization, kwa kiwango gani mmefikia yale malengo mliojiwekea. Kwa application tunaangalia ina measure achievement of goals and outcomes of the strategic plan. Kwa mfano, did the strategic plan improve service? Kwa mfano, a lot of strategic objectives na waga zina improved the strategic objective goals, strategic objectives tunazistate kwenye desired end, improved, enhanced, sustained. So unataka kujiuliza kwenye hili swali, to what extent this has been achieved, ndio kikubwa kwenye effectiveness. Alafu baada ya effectiveness kuna criteria nyingine inaitwa efficiency. Efficiency means output delivery at the optimal cost and time. Kwa efficiency na yenyewe kuna confusion, watu waga wana confuse efficiency na effectiveness. Effectiveness inazungumzia doing what you planned, achieving what you planned. Efficiency inataka kusema umeachieve fine, je, umeachieve kwenye cost effective in terms of time and budget. So the key question hapa, achievement within budget line and within time frame, ndio vitu vikubwa. So application yake kwenye strategic plan ina examine whether resources were used in the most cost effective way.
Na ina determine if the strategic plan was implemented within budget and on schedule. Ina assess the timeliness of decision making process. Very critical criteria, sababu watu wengi sana wana achieve kweli walichojipangia, lakini not in a cost effective manner in terms of budget, wanakuwa wame over budget au time wanakuwa wame delay. Kwa hiyo in fact una achieve, lakini ukikuja kuangalia na zile delay ulizozi umesababisha beneficiaries wachelewe kupata ile benefit. Kwa hiyo in a way umewafanya washindwe kuendelea, ndio tafasiri yake usipokuwa efficient. Tunakuja kwenye criteria nyingine inaitwa impact. Impact hapa ni kuangalia positive and negative long term effect produced by the strategic plan, ambayo inaweza ikawa ni direct or indirect. Hapa sasa tunaanza kuangalia vitu nje ya wewe ulichokifanya. Impact waga zinapimwa nje ya vile ulivyovifanya. Huwezi ukaicompel taasisi, huwezi ukawa compel project implementation unit kwa sababu ya impact, kwa sababu contribution yao ni minute na kuna factors nyingi mpaka uweze kupata impact. Kwa organization A inaweza ikawa inafanya kazi zake vizuri, imeachieve objectives zake vizuri in terms of efficiency, effectiveness na in terms of efficiency walifanya ndani ya muda, lakini consumption, wale ambao uliwategemea waje watumie hizo huduma hawakuzitumia kama wanavyotaka. Kwa at the end impact haiwi kama vile ambavyo ulifikiria. Kwa mfano unasema najenga hospitali za kutosha na provide kila mkoa na referral hospitals kwa matarajio kwamba wananchi watatumia zile huduma za afya, lakini by the time ile inakamilika unakuta wananchi accessibility, wananchi wanashindwa ku access zile huduma, au kwa sababu ya mila potofu wanakuwa bado wenyewe wanaamini kwamba kwenda kutibiwa kwa mganga wa kienyeji ndio inaleta tija kwao kuliko kwenda hospitali. Kwa hauta achieve impact ya kupunguza maybe vifo vya kina mama, kwa sababu bado kina mama wataendelea kwenda kwa huko wahudumu wa mitaani huko, wale wakunga kwenda kupata huduma. Kwa mfano unataka kuboresha masuala ya reproductive and health services, maana kwamba kujenga clinic, kina mama wajawazito wakiwa wanapata wanahudumia clinic kwa wakati, wanakuwa wamepunguza zile maternal death pamoja na infant mortality rate. Sasa unakuta haipungui kwa sababu mentality yao, kliniki ipo lakini hawataki kwenda kutumia pale. Kwa hiyo tunasema impact huwa inakuwa ni nje ya wale develop nani implementers, inakuwa nje, lakini in fact pale tunaangalia positive and negative long term effect. When you are talking about impact is something which is long term, na in most cases kwenye evaluations za kawaida, kwa mfano mid term, end term evaluation, not necessarily kupima impact. Utaforce sana ndio upime impact, but otherwise impact waga inapimwa after a certain period of time, wakati ume accomplish hiyo intervention yako. Kwa kama strategic plan ukimaliza maybe after 3, 4, 5 years ndio unaweza kuzungumzia kupima impact yake, kwa sababu ni long term thing. So kwenye application, kwenye strategic planning tunaitumia wakati tuna assess whether the plan is contributing. Yes, you can see this contributing to significance endless changes in identifying unintentional consequences and a broader effect. Yes, very important impact, sababu kwa kufanya implementation ya any intervention unaweza kupata intended or unintended. Kwa hiyo tunataka pia hapa tuweze kuidentify kama kuna unintentional consequences ambazo zinatokea baada ya wewe kuja na hiyo intervention yako. That is criteria ya impact. Alafu tuna criteria nyingine tunaita sustainability. Sustainability sasa hii ni uwezo wa ku sustain, ku maintain benefits ambazo ulizipata. Kama uli strategic plan yako kweli iliweza kuachieve strategic objective, ulisema nataka kuimprove a certain situation, kweli umeimprove. Nitaka kureduce a certain diseases, umeweza kureduce. Then the question inakuja, will you be able to sustain? Utaweza kuzi maintain hicho achievement ulizozipata, especially baada ya muda wa utekelezaji wa hiyo intervention kuisha. Kama tungekuwa tuna project, tunasema baada ya muda wa fund ya hiyo project kuisha, can you sustain the benefits ulizozipata? Ndio question inakuwa hapo. Key consideration huwaga tunaangalia Ownership ya wale beneficiaries. Kama unafanya project ya kilimo, tunasema ukimaliza, kwa mfano wale wananchi wa kawaida wanaweza wakaendelea na hiyo, unatengeneza mbegu bora kwenye project yenye donor fund, mnaleta mbegu kweli bora bora kweli kweli, donor akikata zile pesa, hizo mbegu bora zitaendelea kuwepo au ndio biashara imeishia pale? In most cases utakuta project zinaishia tu watu wamefanya PhD, wamevumbua mbegu bora, ukienda kwenye market hakuna hizo mbegu bora, means hakukuwa na sustainability. Financial, institutional and environmental sustainability. Kwa mambo tunayoangalia pia hapo, tunaangalia financial, tunaangalia institutional and environmental sustainability. Kwa sustainability mara nyingi huwa inajianchor kwenye kuona organization kama TMDA inafanya a certain project. Je, institutionally imejipanga vipi hiyo ku institutionalize ili isibakie kwenye element za kiproject project. Financial sustainability, kama kuna vitu ambavyo vinahitaji kuwa na kuendelea kupewa pesa ili viendelee kufanyika. Je, taasisi imejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba ina accommodate hizo kwenye a normal budgeting cycle yake, ili zikikata fedha za wafadhili isije ikawa tena hiyo kitu imesimama. Ndio mambo tunayoangalia kwenye sustainability. So roughly tunasema kwenye hizo criteria tunapozungumzia relevance, the question ni is the intervention doing the right thing? Kwa kwenye relevance, doing the right thing, vitu ambavyo umejipangia as per your plan. Coherence, how well does the intervention fit kwenye other interventions? Alafu unakuja effectiveness, is the intervention achieving its objectives? Ndio swali unalojiuliza kwenye evaluation. Are you achieving your objectives? Au una celebrate kwa kuachieve outputs? Usicelebrate kwa sababu umeachieve output. No, we need to celebrate kwa sababu tumeachieve objectives. At least objectives ni matokeo yanaanza kuonekana. Then kama tumepata matokeo kwenye theory of change, tuna assume sasa na impact tutakuja kuzipata baadaye, ambao objective ni the first intermediate, tunaita intermediate result. Then tunakuja kwenye efficiency, how well are resources being used kwenye kudeliver hizo planned objectives or milestones. Alafu kwenye impact tunaangalia what difference does the intervention make, kumekuwa na tofauti gani before and after your intervention, au mambo yako vile vile tu, siku zinaenda mambo ni yale yale tu. Lazima hilo ujiulize sana. Alafu then kuna sustainability, tunajiuliza will the benefit last, au ndio zimekuja tu kama zimamoto? So those are the issues ambazo tunaziangalia kwenye evaluation wakati tunazungumzia OECD criteria. Thank you, tuonane katika session inayofuata.